Wanamukawama wa Al-Qassam wawaangamiza wanajeshi 15 wa Israeli. Brigade za Izzdin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, zimetangaza kuwa wanamukawama wamewaangamiza wanajeshi 15 wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Tawi la kijeshi la Hamas lilitangaza kuwa wanamukawama wa harakati hiyo wamelishambulia kundi la wanajeshi 15 wa jeshi la Israeli kwenye eneo la Al-Shima kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuwaangamiza. Kataib Izzdin Qassam zimeeleza kuwa wana mapambano harakati hiyo wameyashambulia magari mawili ya deraya ya wanajeshi wa Israeli kwa kutumia makombora ya Yasin 105 na Tandem. Wanamukawama hao pia walikishambulia kifaru cha jeshi la Israeli kwa bomu radi karibu na msikiti wa Shahid Imad Akil kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, utawala wa Israeli umeendeleza jinai zake dhidi ya Gaza kwa kuwa shahidi makumi ya raia wa Palestina. Vilevile, wapiganaji wa harakati ya mukawama ya Hezbollah Lebanon wametangaza utiifu wao kwa kiongozi mpya wa harakati hiyo, huku wakisisitiza kuwa maadui wana hofu kubwa kutokana na ushujaa wa wapiganaji wa mukawama na silaha zao. Katika ujumbe kwa katibu mkuu mpya wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem siku ya Jumamosi, wapiganaji wa Hezbollah wamesema, tunatangaza kwa niaba ya makundi yetu yote ya jihadi na kutoka moyoni mwa kila mpiganaji wa mukawama wa Kiislamu utiifu wetu mpya kwako. Wapiganaji hao waliapa kuendelea kufuata njia ya kiongozi wa zamani wa kundi hilo Shahidi Saidi Hassan Nasrallah, ambaye aliuawa wakati wa mashambulizi ya anga ya utawala wa kigaidi wa Israeli dhidi ya mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa Septemba. Wameahidi kuendelea kujitahidi ili kufikia malengo ya Shahidi Nasrallah katika kusaidia waliodhulumiwa na kulinda wasia wake wa kuwa ngao inayolinda watu wetu na umma mpendwa, kulinda mafanikio ya damu ya mashahidi na kusonga mbele kwa busara katika njia ya mukawama, ukombozi wa nchi na kufukuzwa wavamizi. Aidha, wapiganaji wa Hezbollah wamesema hivi sasa wanamiliki nguvu ya kutosha kwa ajili ya kukabiliana na maadui wa mukawama. Kauli hiyo imekuja huku utawala wa Israeli ukiendeleza vita dhidi ya Lebanon, ambapo hadi sasa umeua zaidi ya watu 3100 tangu Oktoba mwaka 2023. Hezbollah imekuwa ikilipiza kisasi dhidi ya uchokozi huo kwa kuanzisha mamia ya operesheni zilizofanikiwa dhidi ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, na wanajeshi wa Israeli wakijaribu pia mafanikio kusonga mbele katika maeneo ya kusini mwa Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wapiganaji wa harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon wameiangusha ndege ya kivita ya Israeli isiyo na rubani iliyokuwa ikiruka angani juu ya wilaya ya Marjeyun kusini mwa Lebanon, karibu na mpaka na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Hezbollah imesema kwenye taarifa fupi kwamba kitengo chake cha ulinzi wa anga kililenga ndege isiyo na rubani ya Hermes 450 kwa kombora la kutoka ardhini hadi angani siku ya Jumamosi. Harakati hiyo ya mukawama pia ilivurumisha makombora tofauti katika mikusanyiko ya wanajeshi wa Israeli kwenye eneo la kijeshi la Al-Abad karibu na mpaka wa Lebanon na pia katika makazi haramu ya walowezi wa Kizayuni ya Manara. Zaidi ya hayo, Hezbollah imetangaza kuhusika na shambulio la roketi dhidi ya makazi ya walowezi wa Kizayuni ya Kiryat Shmona katika upande wa kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Wapiganaji wa Hezbollah pia walishambulia ngome za walowezi wa Kizayuni za Baram na Malut Tarshiha kwa makombora na kusababisha uharibifu kwenye maeneo yaliyolengwa. Pia siku ya Jumamosi, Hezbollah ilirusha roketi nyingi kwenye mji wa kaskazini unaokaliwa kwa mabavu wa Safed na kulenga kambi ya viwanda vya kijeshi ya Zovlon kaskazini mwa Haifa kwa msururu wa maroketi. Hezbollah imesema operesheni hizo zimefanywa kwa mshikamano na Wapalestina katika ukanda wa Gaza kuunga mapambano yao shupavu dhidi ya utawala wa Israeli na pia kuilinda Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon ya Hezbollah imezishambulia tena kwa makombora ngome na vituo vya jeshi la utawala wa Israeli kwenye mji wa Tel Aviv. Ripoti zinasema sambamba na kutua katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion mjini Tel Aviv, ndege iliyobeba wanasoka wa timu ya Maccabi ya Israeli, sauti za milipuko mikubwa ilisikika mjini humo, ving'ora vya tahadhari vya hali ya hatari vikalia na uwanja huo wa ndege ukafungwa. Kwa mujibu wa ripoti hizo, ving'ora vya hatari vilisikika kwenye mji wa Tel Aviv na maeneo mengi ya kaskazini katikati mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina la Israeli, yakiwemo ya Acre, Wadi Are, Nahariya na Al-Jalil. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Kiebrania vimekiri kuwa ndege zisizo na rubani za Hezbollah zinapenya katika maeneo hayo na kuripoti kuwa jeshi la Israeli limeshindwa kukabiliana na ndege hizo zinazorushwa kutokea Lebanon. Itakumbukwa kuwa Jumatatu tarehe 23 Septemba 2024 jeshi la Kizayuni lilianzisha mashambulizi makubwa kwenye maeneo mbalimbali ya kusini mwa Lebanon ambayo yangali yanaendelea hadi sasa, na Hezbollah Lebanon haijanyamazia hujuma hiyo na mashambulio hayo ya jeshi la Israeli yanayowalenga raia wa nchi hiyo, na kuanzia wakati huo imekuwa ikifanya operesheni nyingi za mashambulio dhidi ya ngome na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Wizara ya Afya Palestina imetangaza kuwa watu 39 wameuawa shahidi na 123 wamejeruhiwa kwenye mashambulizi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita. Ukijumuisha na waliouawa shahidi siku iliyopita, idadi ya mashahidi wa mashambulizi ya jeshi la utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba imefikia watu 43,508 na idadi ya waliojeruhiwa imefikia watu 102,684. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, raia wasiopungua watano wameuawa shahidi kwenye shambulio la utawala wa Kizayuni dhidi ya shule moja huko Gaza. Wanajeshi hao wa utawala wa Kizayuni wamelenga pia shule ya Faad al-Sabaha, makazi ya wakimbizi wa Kipalestina huko mashariki mwa mji wa Gaza. Wazayuni pia wameshambulia kwa mabomu eneo la Abu Hajir kaskazini mwa kambi ya Al Bridge katikati ya ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa jeshi la Yemen Brigadier Jenerali Yahya Saree amesema vikosi vya nchi hiyo vimefanikiwa kushambulia kambi hasasi ya kijeshi ya Israeli ya Nevatim kwa kombora la ballistic la hypersonic. Saree amebainisha kuwa operesheni hiyo ilifanywa kwa kutumia kombora la ballistic la hypersonic lililopewa jina la Palestine-2 na kuongeza kuwa kombora hilo limefanikiwa kulenga shabaha iliyokusudiwa kwa usahihi mkubwa. Kadhalika, Brigadier Jenerali Saree ameongeza kuwa vikosi vya ulinzi wa anga vya Yemen vimetungua ndege nyingine ya kivita ya Marekani isiyo na rubani aina ya MQ-9 Reaper katika mkoa wa Al-Jauf wa kaskazini mwa Yemen, ikiwa ni drone ya 12 ya aina hiyo kuangusha na vikosi vya nchi hiyo. Hivi karibuni harakati ya Ansarullah ya Yemen ilitangaza habari ya kombora lake la hypersonic kupiga kambi ya kijeshi ya utawala wa Israeli mashariki mwa eneo linalokaliwa kwa mabavu la Yafo. Wananchi wa Yemen wametangaza uungaji mkono wao wa wazi kwa mapambano ya Palestina dhidi ya utawala wa Israeli tangu utawala huo pandikizi ulipoanzisha vita vya kutisha dhidi ya Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Hayo yakiendelea, tutazame matokeo ya kufutwa kazi waziri wa vita wa utawala wa Israeli na Benjamin Netanyahu. Hatua ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israeli, ya kumfuta kazi Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala huo, imezidisha hali ya migogoro huko Tel Aviv. Netanyahu amemfukuza Yoav Gallant na kumteua mahala pake Israel Katz. Netanyahu amekiri kwamba hapakuwa na uaminifu tena kati yake na Gallant, kwa hiyo amemchagua Israel Katz, waziri wa mambo ya nje wa utawala wa Israeli, kwa waziri mpya wa vita. Gideon Saar pia amechaguliwa kwa waziri mpya wa mambo ya nje wa utawala huo. Kanali ya Kizayuni ya Kan imeripoti kuwa mkuu wa Shabak, mkuu wa majeshi na waziri wa vita aliyefutwa kazi Yoav Gallant wanakabiliana kisiasa moja kwa moja na Benjamin Netanyahu. Mazungumzo ya Netanyahu na Gallant kuhusu kufukuzwa kwake yalichukua dakika 3 tu, ambapo Netanyahu mwenyewe alimkabidhi mkononi barua ya kufutwa kwake kazi. Tovuti ya Kizayuni ya Walla imewanukuu jamaa wa Netanyahu akisema kuwa anakusudia kuwafuta kazi pia Herzi Halevi, mkuu wa majeshi, Ronen Bar, mkuu wa shirika la ujasusi na usalama wa ndani wa Israeli Shabak. Yoav Gallant katika radiamali yake ya kwanza baada ya kufukuzwa kwake amesema hivi kama tunavyomnukuu: sheria ya msamaha kwa Myahudi wa Orthodox Haredis haikubaliki na ni lazima wapelekwe vitani. Ni lazima tuwakomboe haraka mateka wa Israeli waliochukuliwa na Hamas. Lengo hili linaweza kufikiwa kwa kutolewa baadhi ya fursa chungu, kufanya uchunguzi rasmi na wa kimfumo wa kile kilichotokea tarehe 7 Oktoba 2023. Ni jambo la dharura. Kuondolewa kwa Gallant kumekabiliwa na upinzani mkali wa Wazayuni wenye misimamo ya kupindukia mpaka ambao wamekuwa na itilafu kali naye katika baraza la mawaziri. Hata hivyo, Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni mwenye misimamo ya kufuruta ada na chuki za kupindukia dhidi ya Waislamu, amekaribisha mabadiliko hayo na kusema, natoa pongezi kwa kufukuzwa Yoav Gallant. Hatuwezi kushinda vita tukiwa na Yoav Gallant. Katika upande wa pili, baadhi ya viongozi na wanasiasa wa Kizayuni wanaokosoa vikali utendaji kazi wa Netanyahu katika vita vya Gaza wamekosoa kufukuzwa waziri huyo wa vifaa na kuonya kuhusu mgogoro wa kisiasa huko Tel Aviv. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.